Karibu, anayetusaidia kwa taarifa hizi ni Yula Nzale.
Na mtazamaji, viongozi wa Kikristo kutoka dhehebu la Kievenjelisti wanasema wanafanya maandamano hapo kesho kupinga kongamano lililozua utata kuhusu idadi ya watu na maendeleo.
Na wakiongozwa na askofu wa kanisa la Deliverance Mark Kariuki, viongozi hao wanasema kuwa mkutano huo utakaofanyika katika jumba la mikutano la KICC unakiuka mafunzo ya Kikristo na maadili ya Kiafrika.
Lakini tulipouliza tuingie kama viongozi wa kanisa, we were denied accreditation. So we figured the best thing is for us to have our own parallel meeting, na tutakuwa na watu wengi pale.
Ni nini hii, kitu gani tunaletewa hapa? Sisi nafikiri tumeletewa mambo ambayo hatujasikia na hatujajiona. Kwa hivyo shida zao wakae nazo huko, na hata kama itawezekana hata hiyo nini demonstration, tutaitisha OCPD tumwambie we want to march even to the airport as I come. We tell them we don't need you here. This is wrong. We cannot continue like that as a nation. Tunaleta aibu mbele ya macho ya Mungu.
Kwa sababu wako na nguvu ya pesa, ndio wanaona wanaweza wakatuongoza. Hatutaki pesa zao. Kenya yetu tutaendelea, tutaweka maadili, tutaweka our culture and we shall grow strong.
Kwa hivyo tunawaambia hatuwataki, na kama wanafikiri fedha zao ndizo zitatusaidia, tunasema wakae nazo. Wacha sisi tubaki na ndizi zetu, tubaki na kahawa yetu, tubaki na majani yetu, tubaki na mahindi yetu, na tubaki na utamaduni wetu. Sisi kama kanisa tunasema huo mkutano usiwepo.
Usiwepo.
Na tunasema ya kwamba wachanganyikiwe, wanaopanga wachanganyikiwe, tikiti zao za ndege zichanganyikiwe, mikutano yao ichanganyikiwe, mipango yao ichanganyikiwe.